Miradi mikubwa iweze kutekelezeka, ni muhimu kuipatia fedha za uhakika. Ni ushauri wangu mama yetu atumie fungate yake ya kimataifa kuweza kutafuta misaada ya kutekeleza hii miradi mikubwa, tukitegemea tu kwamba makusanyo ya kodi yatakuwa makubwa, fedha itapatikana, tutaweza kuingia katika matatizo makubwa katika utekelezaji wa bajeti hii. Lakini pia tunajifunza moja hapa, ukizingatia hali halisi ya bajeti ya serikali, ni muhimu serikali ikajikita katika mambo ya msingi ambayo hayawezi kufanywa na sekta binafsi. Kwa mfano, kujenga miundombinu, huduma za msingi za afya, elimu, lakini shughuli za kibiashara zikaenda zaidi kwenye sekta binafsi, usafiri wa meli hata kwenye ziwa Victoria. Kuna wakati nadhani Azim Dewji, siku za nyuma nilikuwa nakumbuka hivyo, alitaka kupeleka meli ziwa Victoria, akazuiwa, akaambiwa kwamba utaharibu barabara. Wakati ule marehemu alikuwa waziri wa ujenzi. Sasa ni kweli serikali ina mambo mengi, lakini pia fedha iliyonayo ni kidogo. Ijikite katika mambo yale muhimu, mambo ambayo yanaweza kufanywa na sekta binafsi yaweze kuachiwa sekta binafsi. Uvuvi wa kibiashara kwa mfano, hapa siku hizi usafiri wa kwenda Zanzibar wa meli unafanywa na sekta binafsi na unakuwa huko mzuri zaidi kuliko wakati tulipokuwa tunategemea meli za serikali. Kwa hiyo maeneo ambayo sekta binafsi inaweza kuyasimamia vizuri, basi yaweze kujengewa mazingira mazuri, sekta binafsi ikajikite katika maeneo hayo. Serikali ijikite katika maeneo ambayo ni muhimu, ambayo sekta binafsi haiwezi kuyakamilisha. Katika hotuba ya bajeti pia waziri ameeleza kwamba deni la taifa ni himilivu, lakini wasiwasi wangu ni kwamba ukuaji wa deni la taifa ni mkubwa. Kwa mfano, katika mwaka huu wa fedha ameeleza kwamba deni limeongezeka kwa asilimia 8.9. Vile vile ukitazama kwenye utekelezaji wa bajeti, ulipaji wa deni mpaka Aprili 2021 umetimia shilingi trilioni 6.84, ambayo ni kubwa kuliko ulipaji wa mishahara. Kulipa deni la serikali umetumia shilingi trilioni 6.84, wakati mishahara gharama yake ilikuwa shilingi trilioni 6.09. Gharama za deni ni kubwa kwa shilingi zaidi ya bilioni 740 ukilinganisha na mishahara. Na kwa mwaka mzima huu wa fedha wa 2021 serikali inatarajia kutumia shilingi trilioni 8.5 kulipia madeni, karibuni sawa na bajeti ya matumizi ya bajeti ya maendeleo ya shilingi trilioni 8.9. Kwa hiyo tujue wanaposema himilivu, lakini gharama za deni ni kubwa kiasi ambacho inafanya serikali ishindwe kuchangia, mapato ya ndani yashindwe kuchangia kwenye bajeti ya maendeleo. Lakini waziri pia amesema kwamba hivi sasa serikali inajiandaa kuongeza mikopo ya kibiashara. Ili kupata mikopo ya kibiashara inabidi kufanyiwa tathmini ya ukadiriaji wa kukopesheka, sovereign credit rating.
Kwa bahati mbaya, serikali inatumia sana hili swala la kwamba hivi sasa nchi yetu imo ndani ya uchumi wa kati, kwa hiyo tunapaswa kukopa kibiashara. Ukweli ni kwamba hata kwa kigezo hicho cha uchumi wa kati, mstari unaotenganisha uchumi wa chini na uchumi wa kati ni kipato cha dola 1,036. Tanzania ikakadiriwa kwamba ina wastani wa kipato cha dola 1,080. Tuko juu kidogo tu ya huo mstari unaotenganisha makundi haya mawili. Ikiwa poromoka na tukajikuta tumo katika kundi la nchi zenye kipato cha chini, kwa levo yetu iliyopo, isije tukawa na kichwa kikubwa kwamba tuko katika uchumi wakati tunaweza kukopesheka. Hapana, bado sisi tutafute misaada yenye na mikopo yenye riba nafuu. Ukienda kukopa kwenye masoko haya ya mitaji, riba yake kwa dola kwa Tanzania haitakuwa chini ya asilimia 10, 8 mpaka 10. Na vile vile kama unahitaji kupata sovereign credit rating inabidi kujiandaa. Hivi sasa takwimu zetu hata za ukuaji wa uchumi zina utata. Kwa mfano, mwaka huu 2020, mwaka jana, serikali inakadiria kwamba pato la taifa lilikuwa kwa asilimia 4.6. Shirika la fedha la kimataifa linakadiria kwamba uchumi wetu umekuwa kwa asilimia 1. Sisi tunasema asilimia 4.6. IMF wanasema asilimia 1. Sasa wanapokuja hawa kufanya sovereign credit rating, watatazama, je, takwimu zenu zinaaminika kiasi gani? Kama haziaminiki, unapata credit rating mbovu. Vile vile serikali katika bajeti zake ina tatizo hili kubwa la malimbikizo ya malipo, payment arrears, kwamba umetumia huduma, umenunua bidhaa lakini haujalipa. Kandarasi kaishajenga barabara hajalipwa. Haya yote haya yanapunguza credit rating yako. Kwa hiyo ni vyema serikali ikayatambua haya ikajiandaa vizuri. Na credit rating inapokuwa mbovu, maana yake riba ya kulipia mikopo hii ya kibiashara inakuwa ni riba ya juu zaidi. Halafu sekta yetu ya fedha katika kipindi cha uongozi wa awamu ya tano kilitawaliwa na msemo wa vyuma vimekaza. Ukitazama ukuaji wa ujazi wa fedha, money supply, kati ya mwaka 2016 mpaka 2020, ujazi wa fedha ulikuwa kwa wastani wa asilimia 6.2. Ukilinganisha na miaka mitatu ya mwisho ya awamu ya nne, ujazi wa fedha ulikuwa unaongezeka kwa asilimia 14.8, karibuni asilimia 15 katika kipindi cha miaka mitatu mpaka kufikia 2015. Lakini kati ya 2016 mpaka 20 ujazi wa fedha umekuwa unaongezeka kwa asilimia 6.2. Mikopo kwenye sekta binafsi katika kipindi hiki imekuwa inaongezeka kwa wastani wa asilimia 5.6, wakati kwenye kipindi cha 2013 mpaka 2015 mikopo kwenye sekta binafsi ilikuwa inaongezeka kwa asilimia 20. Kwa hiyo hali ya mikopo kwenye sekta binafsi imekuwa ngumu sana, lakini riba Ya mikopo hiyo bado iko juu. Kwa mfano, riba, wastani wa riba ya mikopo yote ilikuwa kama asilimia 16.6. Sasa asilimia 16.6 ni riba ya juu, ukizingatia kwamba serikali inasema mfumuko wa bei ni asilimia 3.2. Maana yake nini? Maana yake riba halisi ni asilimia 13.4. Kwa tafsiri nyingine, kama ukikopa gunia 100 za mahindi unatakiwa urejeshe gunia 113 baada ya mwaka mmoja. Sasa kufanya biashara ulipe riba na ulipe gharama za nani za kufanyia biashara, walipe wafanyakazi, ulipe vitu vyako unavyovihitaji, bado ubakiwe na fedha ya kurejesha benki na ubakiwe na faida. Kwa utaratibu wa riba hizi ni kwamba hautaweza kulipa riba hizi. Riba zetu bado ni za juu, na kwa hiyo pana kila sababu ya kutumia sera kuweza kuhakikisha kwamba riba hizi zinateremka. Wakati riba za kukopa ni za juu sana, mwananchi wa kawaida akiwekeza kwenye benki, kwenye savings account, ikienda kuweka, unalipwa riba asilimia 2.3. Ukienda kuweka shilingi yako 1,000 ama 100,000, ukiweka 100,000 baada ya mwaka mzima utalipwa asilimia 2.3 ya 100,000, sawa na kwamba unaweza ukalipwa shilingi 102,300. Lakini ukienda kukopa mtu wa kawaida, riba kama utapata mkopo wenyewe, wengi hawapati. Ukiupata mkopo wenyewe, riba yako itakuwa sio chini ya asilimia 20. Mfumo wetu wa fedha sio mzuri, unahitaji kufanyiwa marekebisho. Serikali ya awamu ya sita imebadilisha msimamo wake kuhusu Uviko 19, ugonjwa wa virusi vya korona au COVID-19 kwa Kiingereza, na kukubali uwepo wa virusi vya korona nchini Tanzania. Tunaipongeza serikali kwa hatimaye kupokea ushauri wetu ambao tulianza kuupigia kelele toka tarehe 9 Machi 2020, ambapo Baraza Kuu lilishauri, na ninanukuu ushauri wa Baraza Kuu: serikali kwa kushirikiana na jumuiya ya kimataifa hasa WHO iandae mkakati madhubuti wa kukabiliana na mlipuko wa COVID-19. Benki ya Dunia, Shirika la Fedha la Kimataifa na Benki ya Maendeleo ya Afrika limetangaza kuwepo kwa mifuko ya dharura ya kukabiliana na ugonjwa wa virusi vya korona. Tunaishauri serikali kuwasilisha maombi ya misaada hii kusaidia kujenga uwezo wa kukabiliana na COVID-19. Kama taifa tutumie tishio la COVID-19 kujenga mfumo imara wa huduma za afya. Mwisho wa kunukuu ushauri wa Baraza Kuu la Uongozi. Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, alizungumza na Bi Kristalina Georgieva, mkurugenzi mtendaji wa Shirika la Fedha la Kimataifa IMF, kwa nia ya kuimarisha mahusiano katika masuala ya kiuchumi na kijamii, likiwemo swala la mikakati ya kukabiliana na athari za Uviko 19. Kufuatia mazungumzo haya, Wizara ya Fedha na Mipango imeanza majadiliano na IMF ya mkopo wa dharura wa dola za Marekani milioni 571. Mkopo huu ni wa masharti nafuu kwa ajili ya kukabiliana na athari za kiuchumi na kijamii zinazotokana na Uviko 19.
Nalosisitiza tu hapa, mambo haya tumekuwa tunayazungumza toka Machi 2020. Tunashukuru sasa serikali inaanza kuchukua hatua, lakini pia basi tuanze kuwa na utaratibu wa kupata huduma kama mtu anahitaji kupima kama ana matatizo ya korona aweze kupima kwa urahisi. Mpaka hivi sasa kupima korona gharama yake ni zaidi ya dola 100, sawa na shilingi za Tanzania 230,000, zaidi ya 230,000 maalum. Kuna malimbikizo ya madeni ambapo watu wastaafu hawajalipwa stahiki zao, pensheni zao. Mimi nastahili kulipwa pensheni Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, lakini mpaka leo hata senti mbovu sijaipata. Kwa hiyo wamesema kwamba wataanzisha utaratibu wa hati fungani maalum kulipia gharama za malimbikizo ya malipo ya mifuko ya hifadhi za jamii. Tatizo nilonalo ni kwamba mwaka 2017 serikali pia ilitangaza kwamba itatumia utaratibu wa hati fungani maalum kulipia pension. Kwenye hotuba yake waziri hakueleza huu utaratibu wa 2017 ulifikia wapi na tatizo likaendelea, na kwa nini sasa utaratibu huu wa kutumia hati fungani 2020 2021 safari hii utafanikiwa kutatua tatizo. Hakufanya uchambuzi wowote ule wa hatua zilizochukuliwa 2017 na kwa nini mambo hayo hayakwenda vizuri. Pia katika sera za kodi, waziri wa fedha amezungumzia kodi ya majengo. Kodi ya majengo inapaswa kuwa ni kodi ya halmashauri za wilaya, halmashauri za jiji, za halmashauri za manispaa, ndio wakusanye kodi za majengo kuweza kuongeza mapato yao ya serikali za halmashauri. Lakini serikali iliingilia kati ikasema sasa kodi za majengo zitakusanywa na mamlaka ya mapato TRA, wakusanye kodi ya majengo. Waziri anasema kwamba hawakufanikisha hilo zoezi. Kwa hiyo serikali imekuja na mpango mpya. Mpango mpya huu sasa kwamba kodi ya majengo itakusanywa kupitia luku, kwamba utakapokuwa unaenda kununua umeme ndio utakaponunua kodi ya jengo. Sasa mtu anapanga nyumba, yeye analipia umeme, mwenye nyumba alipii umeme. Sasa unataka mpangaji alipie kodi ya majengo ambayo ni ya mwenye nyumba. Halafu kwa kawaida sera ya serikali ni kwamba wazee wastaafu kama wanakaa kwenye nyumba yao hawastahiki kulipa kodi ya jengo, kwa sababu hiyo sio biashara. Wao wanakaa hawana kipato, wamesamehewa kodi. Sasa ukiiweka kwenye umeme ni kwamba ukitaka usilipe hiyo kodi usinunue umeme, ukae giza, ama ununue umeme wa sola usiokuwa na luku. Sasa huu utaratibu huu sidhani kama umechambuliwa vya kutosha, kwamba kodi ya majengo sasa ilipwe kupitia luku, na TANESCO nayo ina madeni kibao. Sasa hata haijaelezwa kama TANESCO sasa watazipeleka hizo fedha kwenye halmashauri au watazipeleka serikali kuu, na wao wakiwa na madeni hautajua je, umeme umeongezeka bei au ndio unatozwa kodi ya jengo. Waziri kaongeza kodi ya matairi ya pikipiki, kwamba ukidhani kwamba unataka kuwasaidia bodaboda matairi yawe bei nafuu, awe na matairi mazuri kwenye pikipiki zao. Kwenye kodi ameongeza kodi ya matairi Ya pikipiki kayataja sasa kwamba haya ni matumizi ya watu, utumiaji wa bidhaa wa mwisho. Kwa hiyo tunaongeza kodi ya matairi ya pikipiki. Sasa pikipiki na bodaboda, bodaboda ni pikipiki pia. Kwa hiyo ukiongeza kodi ya matairi hauwasaidii bodaboda uliotaka upigiwe makofi kwa kupunguza tozo. Labda muhimu zaidi kupunguza, usiongeze bei ya matairi na gharama za kulipia hizo bodaboda. Lakini mistuka zaidi kwenye sekta ya mawasiliano. Waziri ameeleza kwamba sekta ya mawasiliano imekuwa ikikua vizuri na kuwa kiungo muhimu cha kuongeza wigo wa wananchi ambao wako kwenye ulimwengu wa kidijitali na kwenye sekta ya fedha, financial inclusion. Napendekeza kusamehe kodi ya ongezeko la thamani kwenye simu janja za mikononi. Jambo zuri kwamba watu waweze kupata taarifa kutumia simu janja hizi kuweza kufanya miamala mbalimbali. Lakini baada ya kuondoa kodi ya simu janja, ameweka kodi kubwa kwenye matumizi ya simu kufanya miamala ya fedha. Serikali itatoza, na ninanukuu, tozo ya shilingi 10 hadi shilingi 10,000 katika kila muamala wa kutuma au kutoa pesa. Kiasi cha tozo kinatofautiana kulingana na thamani ya muamala wa fedha unaotumwa au kutolewa. Pendekezo hili litaongeza mapato ya serikali kwa kiasi cha shilingi trilioni 1 bilioni 254 milioni 406, kwamba sehemu kubwa ya mapato ya serikali yanatarajiwa kuongezeka kutokana na kodi ya miamala ya kuhamisha fedha. Ndugu zangu, utumiaji wa simu kufanya miamala ya fedha unaweza kuwa kichocheo kizuri cha ujasiriamali, cha uwekezaji na ajira. Kenya kuna kampuni moja ambayo inafanya utaratibu inaitwa Kopia. Inauza bidhaa vijijini, inanunua bidhaa toka viwandani. Kwa hiyo panakuwa hamna mtu wa pili hapa katikati. Kwa hiyo inapata bei za afadhali. Watu vijijini wanaagiza bidhaa hizo na kuzilipia kutumia mitandao ya simu. Halafu ile kampuni inawasilisha bidhaa kwa wakala kwenye kijiji. Anaweza kuwa kama pana kinyozi ana chumba chake pale, anaweza kuwa wakala. Au msusi ana chumba chake, anaweza kuwa wakala. Au kijana anachaji simu, anaweza kuwa wakala, au duka. Kwa hiyo watu wanaagiza bidhaa mbalimbali, wanalipia kwa simu. Mtu anaweza kuagiza mabati, anataka kujenga nyumba yake kijijini huko. Badala ya kuingia gharama ya kwenda mjini, kampuni hii kwa utaratibu wa miamala ya simu inawapelekea bidhaa hizo mpaka kijijini. Kwa hiyo gharama za bidhaa hizo zinakuwa nafuu. Masuala mengi ya ujasiriamali unaweza ukayaanzisha kwa kutumia hizi simu janja na miamala. Sasa unapoweka tozo kwenye miamala, maana yake unazuia ukuaji wa matumizi ya simu hizi, ukuaji wa uchumi wa kidijitali. Yeye mwenyewe amesema kwamba tunaondoa kodi kwenye simu janja ili tukuze uchumi wa kidijitali. Halafu hapo hapo unaongeza kodi kwenye miamala ambayo sasa itazuia ukuaji wa uchumi huo wa kidijitali. Tokea hivi sasa gharama zetu Tanzania za bando za simu pamoja na gharama za miamala ni kubwa kuliko za Kenya.
Sasa unaongeza tena tozo. Kama unahitaji kuendeleza uchumi wa kidijitali, wakati huo sio wakati wa kuweka tozo kwenye miamala hii. Wakati huu ni wa kutazama, kuzungumza na makampuni haya ya simu, namna gani tunaweza kupunguza tozo ambazo zipo tayari kwenye miamala ili watu waweze kutumia miamala hii. Ni wakati mwingine natafuta vijisenti namtumia shangazi yangu. Anasema, baba, hapana, huku wana makato, bora uniletee tu, umpe mtu aniletee fedha taslimu, haitakuwa na makato. Sasa uwe tena na makato, utafanya watu waone kwamba kutumia hii miamala ni kupoteza fedha kwa sababu ya makato hayo. Kwa hiyo nawaomba wabunge hawa wa tsunami hivyo hivyo wa chama kimoja waweze kujitokeza kupinga hili. Kwa kweli pana fursa kubwa, pana fursa nyingi ambazo hatujazitumia katika uchumi huu wa kidijitali, ambazo zinaweza wajasiriamali wadogo wadogo wakaweza kupata shughuli za kufanya, wakapata ajira, wakapata kipato. Sasa kuweka tena tozo kwenye miamala hii ni kupunguza ukuaji wa ujasiriamali ambao unaweza kutumia hizi simu na kutumia miamala ya kutumia. Mapato yote ya ndani na ya nje hayawezi yakaongezeka kwa asilimia 21. Mapato yote kufikia shilingi trilioni 36, nina wasiwasi mkubwa ukilinganisha kwamba mapato yote ya mwaka 2021 yalikuwa shilingi trilioni 30. Ongezeko hili la asilimia 21 sio jepesi kuweza kulifanikisha, na ukizingatia hasa wakati Rais Samia amesema kwamba jamani, ukusanyaji wetu wa kodi usiwe wa kibabe, usiwe wa kuzuia biashara kufanyika. Kwa hiyo Rais Samia namshauri atumie fungate yake. Fungate ni nini? Honeymoon. Kwamba amekuwa rais mwanamke wa kwanza Tanzania, rais mwanamke kusini mwa Afrika, Afrika Mashariki yote hii. Anazungumza vizuri na Kiingereza chake kizuri, kinavutia. Basi aitumie hiyo fungate. Naambiwa pia hata Kiarabu cha kuombea maji pia anacho. Atumie hiyo fungate kuweza kupata misaada katika kipindi hiki cha mpito, kwa sababu kwa kutegemea kwamba hii misaada na mikopo ya riba nafuu, riba za chini, kwa kutegemea kwamba tutapata trilioni 36 katika hii bajeti hii, utekelezaji wa bajeti utakuwa mgumu. Lakini pia sasa ni wakati wa serikali kujipa utaratibu mzuri wa kujua kwamba maeneo gani ambayo serikali ndiyo itakayoyasimamia na maeneo ya kibiashara kuweza kutoa mtazamo mzuri zaidi na kuweza kutoa mazingira mazuri zaidi kwa sekta binafsi kuwekeza katika maeneo hayo. Ile tulikuwa tunadanganyana kwamba fedha ipo, fedha ipo. Jamani, fedha ukiitazama bajeti ya serikali ilivyo, mfumo wake ulivyo, miaka yote hiyo hakuna fedha ya kukidhi mahitaji ya bajeti ya maendeleo. Tunasema nchi tajiri kweli, almasi ilikuwepo Mwadui hata kabla ya wakoloni kuja, na sisi tulikuwa maskini. Mafuta yaliyoko Mtwara yapo hata kabla ya wakoloni. Sasa kule kuwa na rasilimali, mali ya asili, mali ya asili ile inahitaji uwekeze kwenye watu, watu waweze kuwa na elimu, waweze kuwa wajasiriamali, ili ile rasilimali iweze kutumiwa vizuri. Na kufanya uwekezaji huo, maana yake ni kwamba serikali iweze kuwa na kipaumbele katika miradi muhimu na iweze kutoa nafasi na fursa kwa sekta binafsi ya ndani kuweza Kuwekeza kwenye maeneo ya kibiashara. Haya ndiyo ambayo nilikuwa nahitaji kuwaeleza waandishi wa habari na kupitia kwenu kuwaeleza Watanzania kwamba bajeti ya 21 22 kwa jinsi ilivyo na nilivyoichambua, kwa kweli na wasiwasi mkubwa kwamba haitaweza kutekelezeka.
Za kimichezo, burudani, habari za kisiasa, hey, zote zinapatikana ndani na Sterlingi wetu Dani Kaboma, Sterlingi wetu wa Icon TV, Sterlingi wetu Dani Kaboma na Sterlingi wetu wa Icon TV, wote tufate
Icon TV.
Asema wote tufate Icon TV, wote tufate Icon, yeah.
Icon TV.
Na namwombea dua Dani na timu mzima ya Icon TV. Mwenyezi Mungu aoneshe njia, aoneshe fursa, wapate vifaa bora, Dani aweze kuwa na watendaji zaidi, Icon TV iwe brandi kubwa, isambae nchi nzima, iwe chombo kikubwa, na sisi tutashirikisha zaidi.